Tunafuga kuku wale kuku wakubwa wenye hips. Acha kuku wale wenu mnaopiga sindano. Kuku wa wiki moja, wiki mbili. Ukija hapa ukichukua kuku, unamchukua kuku kweli.
Hapa ambako tumesimama na DC wa Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, eneo ambalo anakwenda kutengeneza banda la kuku kwa ajili ya ujasiriamali kwa upande
Mama wajane.
Kwa upande wa wakina mama wajane. Atakwenda kutuambia hapa mheshimiwa, nini hasa kilikugusa kujenga hapa eneo hili kwa kuwasaidia wamama wajane?
Kisarawe ni miongoni mwa wilaya zenye akina mama wengi sana wajane, na ukiangalia moja ya watu ambao wanasema kwamba wanahitaji faraja ni akina mama wajane sana, kwa sababu anapoanza maisha anajua yuko na mwenzangu. Sasa baada ya hapo anaachika. Nimechukua hivyo kwa sababu baada ya babangu kufariki, baba alikuwa na wake watatu. Babangu na mamangu alikuwa ndio wa mwisho kufariki. Mama alivyofariki, baba alikuwa na ng'ombe wengi sana. Mamangu alinyang'anywa kila kitu mpaka nyumba aliyokuwa anaishi aliyezuliwa bati. Kwa hiyo nilivyoalikwa pale na Mheshimiwa Waziri Jafo, wale wamama walivyosoma risala na nilivyoona, nilipata majonzi ya maisha ambayo mamangu ameyapitia. Japo hilo sikulisema. Sasa niliona njia pekee ya wale mama sio kupita pale tunashangilia tu. Mheshimiwa Jafo akanielekeza tufanye jambo kwa wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na mkurugenzi. Nikawaza kitu cha haraka, unaweza kumpa mtu pesa. Nikaona hawa tuwafungulie mradi wa kufuga kuku. Niliona watu wengi wanakomenti, anatoa wapi kuku sijui nini. Hapana, msimchukulie poa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa kubwa kweli kweli. Wilaya yote hii na watu zaidi ya 159,000, wale natakiwa niwahudumie, na hao ni miongoni mwao kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikamwomba mkurugenzi atafute eneo kwa haraka sana ambalo lipo kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo akasema kuna eneo zuri, na leo nishukuru wataalamu wetu wameshasafisha eneo kama mnavyoona. Kwa hiyo kule nitaweka ukuta ambao unaanza kujengwa kesho. Haya majani nimeacha kwa sababu nitaongeza tena sungura. Kwa hiyo watafuga kuku na sungura, huku yatakuwa mabanda, halafu huku utapiga fence. Ujenzi utajengwa hapa ndani ya wiki 2 utakuwa umekamilika. Na sasa hivi tayari nimeshaweka oda kuku. Tunafuga kuku wale kuku wakubwa wenye hips. Acha kuku wale wenu mnaopiga sindano. Kuku wa wiki moja, wiki mbili. Ukija hapa ukichukua kuku, unamchukua kuku kweli. Ukishika paja lenye hips kama mbuzi, tunakabidhi wale wa kimama. Na tunawekea hapa kitu kizuri, maji, kila kitu. Na moja ya wakina mama ile nyumba pale tutaikarabati. Tutaikarabati ile nyumba, wale wanaofanyana zamu watakuwa wanaishi hapa hapa. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenipa kazi moja tu, kuwahudumia watu wa Kisarawe. Na alinielekeza Mheshimiwa Rais, hakikisha kwamba hawa watu wote wenye changamoto wanazitatua. Na hili siwezi kumpelekea Mheshimiwa Rais swala dogo. Mheshimiwa Rais alishaleta pesa nyingi sana Kisarawe, zipo hapa za miradi, na sasa hivi baada ya bunge wameweka utaratibu wa pesa za mikopo ambao watatoa kupitia TAMISEMI. Wataweka utaratibu chini ya waziri wetu mahiri kabisa Mohamed Mchengerwa, watatoa utaratibu mzuri jinsi ya kutoa mikopo kwa vijana. Sasa wakati utaratibu unakuja, sisi hili liko ndani ya uwezo wa wilaya pamoja na mkurugenzi, tuwasaidie hawa kina mama, tawekea hapa. Lakini pili, tunataka tuwatafutie frame kila kata, maeneo yote yako chini ya serikali ya halmashauri, kila kata tutaweka frame moja, wafanye biashara na magenge wale. Kwa hiyo tumewapatia kazi afisa utendaji wa kata, tumewapatia kazi maafisa tarafa, wenye vitu wa vijiji na madiwani. Na kesho kwa heshima kubwa kabisa ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Ali Haji Kunenge atakuwepo hapa na mwenyekiti wa chama, moja ya kujadili haya mambo mazuri, tuwasaidie watu wetu. Na ninampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, mimi namuita yule ni baba askofu, ni shehe, ni mnyenyekevu, ni mtiifu, anafanya kazi taratibu. Sisi wasaidizi wake ndo tunakimbia kwa maelekezo yake. Lakini pili, kuonekana kwamba malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano inatimia. Kwa hiyo ni muonyeshe watu ile ilikuwa sio siasa. Wanasema kale kajama kanapiga porojo. Hapa ni show show, kazi kazi. Hamna lele mama hapa. Kwa hiyo tumeshasafisha kama mnavyoona, eneo ni kubwa. Kwa hiyo hapa tutapiga kuku wengi sana. Mkija hapa wiki ijayo Mtakuta mazingira ni tofauti.
Tutegemee kuanza labda na kuku wangapi? Kuku watakuwa wakubwa na hipsi kubwa, lakini je, idadi ya kuku wao kwa kuanzia kwa mama hao wajane watakuwa kwa ngapi?
Kuku tunaoanza nao mradi ni kuku 100, kwa sababu asije akasema kuku 50, kuku 10 20, hapana. DC anavyotamka, unatamka kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mwakilishi wake. Hapa ni kuku, na kwa mahitaji ya wanaume tutachukua majike kama 70, madume 30, madume 30, wakigawa na majike mawili mawili, ngoma inaenda vizuri na mayai tunapata mazuri kabisa.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Mazuri kabisa. Hapa tunaleta jogoo, jogoo kweli kweli. Hatuji hapa kufuga vifaranga, hapana, sio kazi yetu. Sisi tunaleta kuku ndani ya wiki anaanza kutaga haraka, watu waanze kuvuna mayai. Kwa hiyo wale ambao mnakula yale mayai mengine, njooni hapa baada ya mwezi mmoja muje kuvuna mayai. Tuna wataalamu wetu halmashauri sasa hivi wako wanajipanga kutafuta mbegu nzuri. Lakini pili, kuna maonyesho ya nane nane, tutaenda kununua kule kuku wengine. Na jana juzi, kama mlivyoona clip yangu, nimeenda Sabasaba kutembelea mabanda, tumeona kuku, tumeshaweka oda. Tutapata kuku kutoka Mbeya, tutapata kuku kutoka Singida. Lakini sisi huku Kisarawe kuna kuku huku wanakula mihogo wako vizuri mno, wanang'aa kama wako honeymoon, wote tutaweka hapa.
Mimi nikushukuru sana.
Karibuni sana, karibuni sana, na nyie mwambie wale ambao wanataka kuja kuwasaidia kina mama waje wasaidie kina mama. Hakuna mtu, kila mtu anahitaji faraja, lakini hawa mama, mimi nimekumbuka maisha ya mamangu yalipata pressure mpaka ikampelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi naambia hawa mama, mimi tutawalinda kwa sababu Mheshimiwa Rais anapenda watu wake wenye changamoto tuwasaidie. Na mimi kazi naipenda, sitaki kuipoteza, na nitapambana kuhakikisha wamama nao watafurahia maisha yao. Na tutakapo siku ya kuzindua nitawaalika muwape salamu zao. Hawa wanasema jamaa anatoa wapi hela DC mtu mdogo, DC mtu mkubwa, usinichukulie poa, wanawaambia. Mimi sio DC mpeche mpeche. Ni DC wa kimataifa. Niko vizuri, ndio maana niko huku mambo ya
Sawa sawa.